Nikiripoti wilaya Mbozi mkoani Songwe, langu jina ni Joseph Ochieng. Mwanaharakati mashuhuri wa Kenya Boniface Mwangi anatarajiwa kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuwezesha vitendo vya kigaidi wakati wa maandamano mabaya ya kuipinga serikali mwezi uliopita ambapo takriban watu 19 waliuawa. Siku ya Jumapili, wapelelezi walisema kuwa wanashikilia simu, kompyuta ndogo na madaftari kutoka nyumbani kwa Bwana Mwangi katika mtaa wa Lukenya nje kidogo ya mji mkuu wa Nairobi, na diski kuu yani hard drives, kompyuta, vitoa machozi na bunduki tupu kutoka katika ofisi yake iliyopo jijini Nairobi. Kukamatwa kwake kumelaaniwa huku mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakikosoa kuwa ni kwa lengo la kukandamiza sauti za upinzani. Mwanaharakati huyo amekanusha tuhuma hizo akisema kuwa katika chapisho lake la mtandao wa X, "Mimi siyo gaidi." Kulingana na kitendo cha upelelezi wa jinai nchini Kenya, Mwangi anashtakiwa kwa makosa yanayohusiana na kuwezesha vitendo vya kigaidi na kumiliki silaha kinyume cha sheria. Tuhuma zinazohusishwa na maandamano ya Juni 25 kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya inayofadhiliwa na serikali. Watu 19 walikufa wakati waandamanaji walipopambana na jeshi la polisi. Mamia pia walijeruhiwa na mali na biashara kuharibiwa. Waziri wa mambo ya ndani wa Kenya, Kipchumba Murkomen, ameeleza maandamano hayo kama ugaidi uliojificha kwa upinzani na jaribio lisilo la kikatiba la kuiangusha serikali. Watu 38 zaidi waliuawa katika maandamano yaliyofuata mapema mwezi huu. Tangu Juni mwaka jana, zaidi ya watu 100 wameuawa katika wimbi la maandamano ya kupinga serikali, huku jeshi la polisi wakituhumiwa kutumia nguvu kupita kiasi kuzima maandamano. Waziri Mkuu wa China Li Qiang ametangaza kuanza kwa ujenzi wa bwawa kubwa zaidi la kuzalisha umeme duniani kwenye ukingo wa mashariki ya Tibet kwa gharama inayokadiriwa dola bilioni 170, limesema shirika rasmi la Xinhua. Bwawa hilo litalokuwa na vituo vitano vya kufua umeme litazalisha kilowatt bilioni 300 za umeme kila mwaka. Ni sawa na kiasi cha umeme kilichotumiwa na Uingereza yote mwaka jana. India na Bangladesh tayari zimeibua wasiwasi juu ya uwezekano wa athari za bwawa hilo kwa mamilioni ya watu chini ya mto, huku NGOs zikionya juu ya hatari kwa mazingira. Beijing imesema bwawa hilo litasaidia kukidhi mahitaji ya nishati huko Tibet na maeneo mengine ya China bila kuleta athari kubwa kwenye usambazaji wa maji ya mto au mazingira. Linatarajiwa kuanza kufanya kazi wakati fulani katika miaka 2030. Siku ya Jumapili, Pakistani imemkamata mshukiwa wa mauaji baada ya video kuibuka kwenye mitandao ya kijamii ya mwanamke na mwanaume wakipigwa risasi na kuuawa kwa kuona kinyume na matakwa ya familia zao katika kile kinachoitwa mauaji ya kulinda heshima. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, wanandoa hao ambao bado hawajatambuliwa walipigwa risasi na kuuawa kwa amri ya baraza la kikabila katika eneo hilo mwezi uliopita katika jimbo la kusini magharibi la Balochistan nchini Pakistan. Ya kivita ya Uingereza ambayo imekwama kwenye uwanja wa ndege wa India kwa zaidi ya wiki 5 inatarajiwa kuruka Jumanne. Ndege hiyo aina ya F-35B inatarajiwa kuondolewa kwenye eneo la kuegeshea ndege leo na safari yake imepangwa Jumanne. Msemaji wa uwanja wa ndege alitoa rai kwa vyombo vya habari, hatuna maelezo yoyote ya kiufundi, aliongeza. Aidha, ndege hiyo aina ya F-35B ilitua katika uwanja wa ndege wa Thiruvananthapuram katika jimbo la kusini la Kerala tarehe 14 Juni, ambako ilielezwa kuwa baada ya kukumbwa na hitilafu ya kiufundi ilipaa juu ya anga la katika bahari ya Hindi. Kuwepo kwake kwa muda mrefu kwenye ardhi ya India kuliibua kwa vipi ndege hiyo ya kisasa inaweza kukwama katika nchi ya kigeni kwa muda mrefu. Mwisho wa habari. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata updates mbalimbali.